Ni jambo la sheria. Lakini hawa ndugu zetu wengine wengi ambao nao Allah waongoze na warejeshe katika sunna na mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wana kitu wanasema wanakohoa, kufanya aha. Yetu ukisema aha, maana yake ni umetaja jina la Allah, ni alifu ya mwanzo na he ya mwisho, aha. Kwa hiyo wanapanda vile, alafu mwisho wanakohoa, wanacheza mpaka midadi na wapanda, wengine mpaka wanadondoka chini, alafu wanasema wanafanya wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La, hakuna sahaba wala hata mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya dhikri ya namna hiyo. Alimtaja Allah kama Allah kwa kusema Allahu Arrahman Almalik Alqudus Assalam, kama hivyo. Sasa hawa wenzetu wanaleta mpaka katika masala ya ibada hii ya mazishi. Sasa haya hayakuthibiti ndugu zangu, watu wanakohoa wanacheza kabisa namna hiyo, wanakohoa na bendera yao. La, mathabata ni nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni uzushi, ni bid'atul khurafati ambazo sisi tunatakiwa kuziepuka, wala tusiige mifumo hii. Maiti kwanza, angalia sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema la tattabi'u janazata bisautin wala binar, msilifuate jeneza kwa sauti wala kwa moto. Angalia, na nimeshaona hata hii ya moto, maanake watu wanawasha chetezo cha moto kabla maiti haijatoka, wanaweka chetezo kile, alafu wanasoma, wanaleta majina ya marehemu wote waliotangulia, wanaanza kuwarehemu kwa kusema Fatiha juu ya chetezo cha moto, alafu wanaweka ubani, wanachoma. Mashekhe, hivi jamani, Uislamu haya hayapo katika Uislamu. Kwa nini tunaweka ubani hapa alafu tunasema Fatiha na kwenye chetezo cha moto? Ule moshi wakati unapanda ndio unapeleka na dua zetu. Ndio itikadi ya watu wanaoabudia moto. Kwa hiyo Uislamu unasema sahihi kutumia chetezo na unaweza ukatumia ukaweka pembeni, lakini usitumike udi ni usitumike nini ubani, kwa sababu ubani hautoi harufu nzuri. Kwa hiyo tutaweka chetezo chetu pembeni, pengine maiti inaweza kuwa ina harufu, imeshaanza kuwa na harufu, basi tutaweka chetezo, tutaweka alud, tutaweka ile ambayo ina vijiti vile vinavyounga mzuri, unaonukia harufu nzuri, ile eneo tuliloko pale linaweza kupata harufu, lakini hatuweki kwa kusema Fatiha, wala hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni masala ambayo hayapo. Kwa hiyo watu wanalifuatiza jeneza kwa moto kwa kuweka chetezo na ubani, alafu akitoka hapo vile vile la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, anatokea mtu ana sauti nzuri, basi barabarani kote mpaka makaburini wanafanya vitu. Kuna mambo ya bid'a mengi sana yamezushwa katika masala ya makaburini. Nimeona wengine wanaadhini, yani wanafika kaburini, mtu anaenda kuzika mpaka na wa Indonesia. Nimeona video moja wa Indonesia, mtu yuko kaburini kashamweka maiti, ni mwanandani, amesimama anatoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Tumepata wapi haya ndugu zangu? Huu ni Uislamu na mafundisho yameishia kwa Allah na mtume wake Muhammad na masahaba radhiallahu anhu, jinsi ambavyo sisi tumepokea, na sisi tunatakiwa tuishi katika manhaji hiyo ya kitabu na sunna kwa fahamu ya salaful umma biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tujitahidi kurejea katika akida sahihi. Kwa hiyo masala ya kudhikiri njiani, kaburini, sijui wapi, yote haya ni mambo ya kizushi ambayo yatakuja kwa watu watakuja kuadhibiwa yaum alqiyama na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wanaiharibu dini ya Allah tabaraka wa taala.